Mauti. Kila mmoja anza kuondoa pale ulipo, ondoa jina la baba yako kwa kuitaja, ondoa jina la baba yako kwa kuitaja, ondoa majina ya leo kwa damu ya kondoo, na ondoa majina, ondoa jina la kampuni yako, ondoa jina la biashara yako, ondoa jina la kazi yako kwenye mauti, kwenye mauti, ondoa. Kampuni yako haitafilisika, kampuni yako haitakufa, biashara yako haitafilisika, biashara yako haitakufa. Ondoa jina hilo, ondoa jina hilo. Na kuagiza leo, leo sasa hivi, leo sasa hivi, naishinda mauti, naishinda kuzimu, naishinda kuzimu. Na wale ndugu zangu wote walioshikiliwa kuzimu, leo watoke, leo watoke, wa kike kwa wa kiume. Ewe kuzimu, watoe wafu wote, toa dada zangu wote, kaka zangu wote, ndugu zangu uliowashikilia, leo wanatoka, leo wanatoka. Wale ndugu uliowashikilia, wale ndugu uliowashikilia, wale ndugu uliowashikilia, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, unawaachia leo, unawaachia leo, unawaachia leo.
Simama na ujaze nafasi ya mbele. Wakati tunapokwenda kumkaribisha baba yetu tunayempenda, baba yetu askofu wa kanda, Askofu Mathias Steven yuko ndani ya nyumba ya Ufufuo na Uzima. Amen. Mungu anataka amtumie tena siku ya leo. Kazi yako ni moja, kufungua moyo wako tu ili Mungu akuguse. Amina. Unachofanya ni kufungua moyo wako, kwa maana birika linapotibuka kila mtu anawahi kutumbukia. Sasa usipofungua moyo wako, Mungu hawezi kukugusa. Amina. Basi naomba tupige makofi na vigelegele. Punga leso zako, punga visulubio, una mtoto juu, punga juu, chochote ulichoshika. Tunamkaribisha baba. Karibu baba, karibu baba madhabahuni.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa maana ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 4 ambayo Mungu unaenda kusema nasi, unaenda kuongea nasi katika jina la Yesu. Ninaomba uweza na mamlaka na nguvu itendayo kazi ndani ya neno lako, itendayo kazi ndani ya damu yako takatifu, itendayo kazi katika msalaba wako mtakatifu, itendayo kazi katika jina lipitalo majina yote, leo kwa pamoja vikatende kazi. Ninaamuru na wale malaika wote ambao uliwaagiza waje kututumikia, waje kutuhudumia, kila mmoja kwa idadi ya jeshi lake la malaika, vikosi vyake vya malaika, na hata malaika waliotumwa kulihudumia kanisa, wote kwa pamoja malaika wale waungane leo waitende kazi hii. Roho ile ikaingie kwenye kila kilichokufa kwa mtu huyu. Ndoa iliyokufa ikafufuke, mahusiano yaliyokufa yakafufuke, biashara iliyokufa ikafufuke, kazi iliyokufa ikafufuke, kila kilichokufa, mtoto, dada, kaka, binamu, awaye yoyote, mzazi, mlezi aliyekufa, ile roho ya uzima ninaiachilia kuanzia sasa. Imeandikwa, roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Ninaamuru pumzi ya Mwenyezi Ilete uhai kuanzia sasa. Maradhi ya kuachie, kila pumzi isiyofaa itoke kuanzia sasa. Yeyote anayenitazama na kunisikiliza popote pale alipo, na achilia pumzi, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai itaondoa TB, itaondoa asma, itaondoa kila aina ya magonjwa yaliyo ndani yako, pressure, cancer itaondoka. Kwa hiyo pumzi, pumzi na iachilia kuanzia sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumpigie makofi Bwana Yesu. Nikukaribishe wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza na popote pale unaponitazama, na wewe uliye hapa kanisani. Karibu katika nyumba ya Ufufuo na Uzima Tabora. Nikukaribishe na wewe mgeni ambaye ni mara ya kwanza kufika katika nyumba ya Ufufuo na Uzima. Mungu akubariki, karibu sana. Somo langu leo linaitwa Kitabu cha Uzima na Mauti. Kitabu cha Uzima na Mauti. Lakini pia nina tangazo kwa watendakazi wote, baada tu ya ibada mtaonana na AP Mili pamoja na mama. Kuna tangazo muhimu sana. Watendakazi wote baada tu ya ibada na viongozi wa ministry mtaonana na AP Mili pamoja na mama. Kitabu inaitwa Kitabu cha Uzima na Mauti. Somo linaitwa Kitabu cha Uzima na Mauti. Wiki hii ilikuwa nzuri kwetu. Jumapili iliyopita tulianza na somo linaitwa Yameandikwa Kitabuni. Tukajifunza kwa habari ya aina mbalimbali ya vitabu. Tukaangalia kitabu cha taarifa kinaitwa kitabu cha ukumbusho pia. Tukaangalia kitabu cha vizazi ambacho pia kinaitwa kitabu cha ukoo. Lakini pia tukaangalia kitabu cha tarehe. Leo nataka tuangalie kitabu cha uzima na mauti. Tulipokuwa tunapeleka somo hili, kuna matukio kadha ya kadha yametupata matukio kadha wa kadha. Basi tuendelee na somo letu. Somo letu nimesema linaitwa Kitabu cha Uzima na Mauti. Kitabu cha Uzima na Mauti. Nilikwambia kila unachokifanya kimeandikwa katika kitabu au kitaandikwa katika kitabu. Kile unachokifanya kinaweza kikaandikwa kwa sababu umekifanya, au ulichotakiwa kufanya kinaweza kikaandikwa kwa sababu ulitakiwa kukifanya lakini hukukifanya. Sasa nikakutajia hivyo vitabu viko mbalimbali. Kitabu cha taarifa ambacho pia kwenye Biblia kimeandikwa kama kitabu cha taarifa na pia kimeandikwa kama kitabu cha ukumbusho ya yale uliyoyatenda na yale uliyopaswa kuyatenda lakini hukuyatenda. Lakini pia nikakuonyesha kuna kitabu cha vizazi ambacho kinaitwa kitabu cha ukoo. Kila ukoo una kitabu ambacho kuna vitu vimeandikwa ndani ya hicho kitabu, kwamba ukoo huu waweje, waishije, waenendeje, watendeje, wawe wasomi lakini wasifanikiwe, wawe wasomi lakini wasipate kazi, wasisome lakini wawe wafanyabiashara, wawe hivi. Ni unakuta una ukoo fulani au kabila fulani liko eneo hili, lakini kuna baadhi ya vitu hawana. Maana yake ni kuna vitu walivyoandikiwa. Ukitaka kukifanya kitu ambacho hakijaandikwa kwenye ukoo wenu, utapambana sana na kuna nguvu ambayo itakuzuia na itakukwamisha kulifanya hilo jambo, kwa sababu yale yaliyoandikwa kuna roho inayosimamia, kuna roho ya mizimu inasimamia, kuna roho yenye maagano inayosimamia, na kila ambacho kimeandikwa kwenye kitabu kuna roho kamili kabisa inasimamia kwa sababu ya mapatano fulani fulani. Ndio maana utaona hata Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo anaagiza malaika, anasema, na kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika, na kwa malaika wa kanisa la Thiatira andika, na kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Utaona wale malaika saba walikuwa wanaagizwa. Huyu kaagizwa aende Efeso, huyu kaagizwa aende Pergamo, huyu kaagizwa aende Thiatira, huyu kaagizwa aende mahali fulani. Maana yake ukimchukua malaika aliyeagizwa Pergamo aende Efeso, hapana, hawezi, kwa sababu yeye ana maelekezo ya Pergamo. Ukimchukua malaika wa Thiatira aende sehemu nyingine, hawezi, Kwa sababu yeye ana maelekezo kamili ya kusimamia Thiatira. Utaona umepewa maelekezo aende sehemu tofauti tofauti. Maana yake ni roho ambayo inaenda kuwezesha mji wa Efeso au mji wa Pergamo au mji wa Thiatira au mahala fulani, ambaye maana yake ana maelekezo yote kutokana na mji jinsi ulivyo, kutokana na eneo jinsi lilivyo. Kwa hiyo yale maelekezo ndiyo nguvu ambayo amepewa ya kuitendea kazi ule mji au lile eneo. Amen, amen. Lakini pia watu wanaweza wakafanya maagano au mapatano na mauti na kuzimu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 28, tusome kuanzia mstari wa 15. Isaya 28, tusome kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 18. 15 mpaka wa 18. Utaona kuna watu wanafanya kabisa agano. Wanaenda wanafanya agano, wanasema agano na mauti, wanaagana na mauti. Wanafanya patano na kuzimu. Maana yake lile patano sasa limeandikwa mahali kwamba tumepatana, mimi nawakilisha ukoo huu au mimi nawakilisha kabila hili. Kabila hili maisha yake yatakuwa haya na haya na haya, na yatasimamiwa rasmi kabisa na kuzimu. Kwa sababu patano lile halijawekwa mbinguni, patano lile limewekwa kuzimu. Maana yake kuzimu itasimamia patano. Amen, amen. Hebu tuangalie kwanza hiyo Efeso, hiyo Isaya, alafu uone kitu hapa. Angalia, tuanzie mstari wa 15. Isaya 28 mstari wa 15. Imeandikwa, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti. Wamesema wamefanya agano na nani? Maana yake kuna uwezekano watu wakaagana na mauti. Yaani wanaaganaje na mauti? Wanaangalia wanasema ukoo huu ama kabila hili litakuwa linakufa kwa ugonjwa fulani. Ndio maana unaona kuna familia au kuna makabila ambayo ugonjwa wao wa kuwaua labda ni kansa. Unakuta babu alikufa kwa kansa, bibi alikufa kwa kansa, si nani alikufa kwa kansa. Kwa hiyo inakuwa inajulikana kabisa ukipata kansa hautoki, unakufa kwa huo ugonjwa, kwa sababu ameagana mauti ya huo ukoo ni ya aina gani. Kuna familia nyingine hazifi bila kumwaga damu, anavamiwa na majambazi, anapigwa mapanga, au anapata ajali, anapasuka, lazima amwage damu somewhere, sehemu fulani lazima amwage damu, kwa sababu agano la mauti la ukoo huo linawalazimisha wamwage damu. Agano la mauti la kabila hilo linawalazimisha wamwage damu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya mauti ambayo imetengenezwa kwa agano kamili. Angalia kwenu mauti, kunakuwa na agano fulani la mauti kwamba kabla ya kuwa na sherehe mauti inaanza pale. Kuna koo nyingine unakuta wiki moja kabla ya ndoa au ya send off au ya kitchen party, kunakuwa kaka anafariki, dada anafunga ndoa wiki ijayo, au dada anafunga ndoa wiki hii, kaka anafariki wiki ijayo, au mzazi anafariki hapo. Maana yake nini? Kuna agano ambalo linasema mauti yao ifuatane na sherehe, kwamba kunapokuwa na sherehe na mauti inakuwa pale pale. Kwa hiyo watu wanaweza wakafanya kabisa agano na mauti, na limeandikwa kwenye kitabu kwamba agano letu la ukoo la mauti liko hivi. Sasa kile kitabu unaweza ukawa unakijua ama ukijui, kwa sababu ni kitabu cha kuzimu. Utajueje kuna kitabu cha mauti? Angalia matukio kwenye ukoo wenu, angalia matukio kwenye kabila yenu, utaona mauti zinafanana, aina ya vifo vinafanana, aina ya namna watu wanakufa vinafanana. Anasema kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti. Anasema tumepatana na kuzimu. Pia anasema tumepatana, maana yake watu wanaweza wakafanya patano na kuzimu, lakini aina ya patano halijaandikwa wamepatana nini, wamepatana paweje, patokee nini, haijaandikwa. Kwa hiyo kumbe kuna mwakilishi anaweza akaenda akapatana na kuzimu akaandika kwamba watu waweje kwenye ukoo huu. Kwenye familia nyingine mtu anakuwa mgonjwa kila anaposhika hela, au akitokea mmoja ameshika hela, hela zake zote zinakuwa za kutibu familia. Leo ataumwa mama, kesho ataumwa baba, kesho kutwa ataumwa kaka, hana kazi, mtaenda kumtibu. Huyu ataumwa hichi, mshahara huu. Yaani kila unapopata hela, unapopata mapato ya aina yote, Iwe ni mshahara, iwe kuna mahali umefanya kazi unalipwa, unaona hela inaenda kule, maana yake huwezi kufanya maendeleo. Kwa sababu kuna patano, wanasema tumepatana kwamba uchumi wao awe na uwezo wa kumiliki kiasi fulani. Niliwahi kuambia siku moja, niliwahi kumhudumia mtu mmoja alikuwa hana uwezo wa kushika 100,000. Hana uwezo wa kushika 100,000. Yaani yeye akiwa na 100,000 mfukoni hawezi kupata hela nyingine yoyote. Yaani hata akifanya kazi ataambiwa nitakulipa siku nyingine. Ile 100,000 akitumia 20,000 kwenye ile kazi atalipwa 20,000 au chini ya 20,000. Yaani huruhusiwi kuvuka 100,000. Kuna watu wamewekewa kiwango fulani cha hela. Unaweza ukawa unalipwa zaidi hata ya 1,000,000 mshahara, lakini ukawekewa kiwango fulani cha wewe kuwa na hela, kwamba kipindi mshahara unatoka hela ile itaenda kwenye madeni, itaenda kwenye matumizi mengine mengine, alafu unashangaa umebaki na kiwango fulani. Kila ukisema unapambana fedha yangu iwe kiasi hichi, hauwezi, kwa sababu kuna patano linasema hauruhusiwi kushika kiasi fulani cha fedha. Watu wamepatana, wamesema haruhusiwi. Mwisho wa kumiliki kwake fedha ni kiasi fulani, ni shilingi fulani, ashike hapo. Kwa hiyo ukitaka kupambana kushindana kuvuka, huwezi. Hata ukiweka akiba benki, ukiweka kwenye simu ama ukiweka nyumbani, haiwezi kufika kile kiwango. Lazima litokee tatizo, ile hela iende kule. Na ukiwa nayo, hata kama ni mfanyabiashara, unashangaa huuzi. Ukiitoa ile hela ukiweka kwenye matumizi, hela inaingia. Ukibaki nayo hela haingii. Wamepatana, wameweka patano, uzima wao uweje, wawe na magonjwa ya aina gani, wawe na matatizo ya aina gani. Wameweka mapatano kwamba mafanikio yao yawe ya aina gani. Wameweka mapatano kwamba vifo vyao wafe kwa namna gani. Naona anasema tumepatana na kuzimu. Akasema pigo lifulikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Mbona wanakubali wenyewe kabisa wamefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio lao, alafu wamejificha kwenye maneno yasiyo kweli, manake maneno ya uongo. Anasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi juu, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagalikisha mahali pa kujisitiri. Unaona pigo la Bwana hilo. Mstari wa 18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Sema na agano lao waliloagana na mauti leo linaenda kubatilika. Tena na mapatano yao waliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo wao watakapokanyagwa nalo. Umeona? Anasema kuna pigo lifulikalo litapita, litawakanyaga. Anaambia na agano lenu mliloagana na mauti halitasimama, na patano lenu mlilopatana na kuzimu pia halitasimama. Maana yake agano la mauti litabatilika na patano la agano la mauti litabatilika, alafu na pigo na mapatano yao hayatasimama. Amen, amen. Amen, amen. Hebu angalia sasa kwenye kitabu cha Ufunuo utaona wanazungumza kwa habari ya kitabu cha uzima. Ufunuo sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na mstari wake wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na mstari wake wa 8. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8 imeandikwa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Sema kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Anasema aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Umeona? Hapa anazungumzia kwa habari ya shetani atakapokuja baadaye, atakuja kama nabii wa uongo, atakuja kama mpinga Kristo. Hata anasema kila ambaye jina lake alijaandikwa kwenye kitabu cha uzima atamsujudia. Hicho kitabu cha uzima ni cha mwanakondoo. Kama kipo kitabu cha uzima na kitabu cha mauti kipo. Kama kipo kitabu cha uzima na kitabu cha mauti kipo. Naona, kwa hiyo kuna watu kumbe wameandikwa tayari, majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sema Bwana Yesu, ninakuomba leo, lisajili jina langu, liandike jina langu, mimi na familia yangu kwenye kitabu cha uzima, na utupe neema, majina yetu yasifutwe, majina yetu yasiondolewe katika jina lako takatifu. Hebu angalia Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Imeandikwa, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika, mbele ya malaika zake. Anasema atalikiri jina lake mbele ya Baba yake na mbele ya malaika zake, yani malaika wa baba yake. Kumbe kuna malaika zetu, sema kuna malaika zetu. Alafu anazungumza kwa habari ya ukishinda jina lako halitafutwa. Kumbe unaweza ukaandikwa katika kitabu cha uzima, lakini kwa sababu ya mambo utendayo, unashindana, unapambana, majaribu yanakuja, yanakuangusha dhambini, unaanguka katika uharibifu, unaacha wokovu. Unapoacha wokovu ama unapotenda dhambi, ni wewe mwenyewe unalifuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ukiokoka, jina linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukiacha wokovu, jina linafutwa kwenye kitabu cha uzima. Ndio wanawashangaa sana, mtu anakuambia walinikwaza nikaamua kuacha wokovu. Kwani wao ndio wamekuandika kwenye kitabu cha uzima? Wacha wakukwaze, wacha wakusengenye, wacha waseme yote wanayosema. Unajua watu hawajui kwamba ukifanya watasema, usipofanya watasema. Yaani wako hivyo, wanadamu hawana jema. Juzi nilikuwa najifunza na Sheikh Umar, akanifundisha kitu cha ajabu kweli. Sheikh Umar kuna mahali alikuwa anafanya semina, anamaliza leo na atakuja hapa. Anaambia, unajua baba, muda mwingine ukawa unapambana na shetani, unampiga. Shetani anaona hata yeye kukushambulia hawezi, anaingia ndani ya bosi. Anasema bosi anajidai mjanja. Bosi anakuja anakufukuza kazi. Anajua huyu kinachomtia jeuri ni kazi yake. Ni shetani yule yule uliyempiga aachie njia zako, anamuingia bosi. Anatokea mtu anatengenezwa wa mfano wako. Sio anamfundisha kitu ambacho mtu anaweza akatengenezwa jini, anavaa mumbo kama wewe. Wewe umetoka kazini umemwacha bosi, anakuja mtu kama wewe na kavaa vile vile. Yaani mtu hawezi kujua kama sio wewe, anagombana na bosi wako, anamtukana kweli. Kesho unakuja kazini unakutana na barua ya kufukuzwa kazi. Unaambia bosi, umefanya kosa gani? Anaambia yale ulionitukana jana yanatosha, ondoka. Unajua nini? Kumbe ni shetani yule yule uliyempiga kahamia huku. Kaona sikuwezi, siwezi kukushambulia uso kwa uso, siwezi kupambana naye hivi, anatumia watu. Ndio unaweza kujikuta wewe ndio unaomba unaomba unaomba, kanatokea ka potential kako, kanaanza anacheka maneno, kanatokea hapo kaka account training, kanaingia ka fulani. Hao wapo. Unaweza ukawa unaomba unashangaa shangazi ametokea, au baba yako anakuambia chagua, uende ufufuo na uzima nisikusomeshe, ama uache kwenda ufufuo na uzima nikulipie ada. Unaweza kujiuliza ada ina uhusiano gani na mimi kwenda ufufuo na uzima? Ni yule yule shetani uliyempiga aachie elimu. Ulikuwa unaomba lazima niwe kichwa, form 4 nitapata division 1. Unaweza kupiga. Sasa haya, ngoja. Aenda naingia ndani ya baba. Unapewa sharti moja tu. Unaweza kulinganisha mizani mwenyewe kati ya elimu na kwenda kanisani.
Kuna mtu mwingine mmeo anakutolea macho, anakwambia chagua, huko tayari, nenda kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani, lakini kanisa hili usiende. Unajiuliza, kwani kanisa hili lina nini? Kama hayo mengine aliyoyataja ni ya Kipentekoste, ni walokole, na hapa ninapoenda ni walokole, mbona anachagua nisiende kwa walokole hawa? Shetani anajua akienda kanisa hili la kilokole halina impact sana kwangu, halina madhara, ngoja nionekane kana kwamba sipingi wokovu wake, ila tunapinga hilo dhehebu. Anapambana na wewe, ni yule yule, lengo kitabu cha uzima uondolewe. Anaona huyu kaandikwa kwenye kitabu cha uzima, simpati kwingine, nimsababishie matukio kwa watu waliokuwa nao karibu, watu ambao wanamsaidia, nipambane naye ili nimuondoe kwenye kitabu cha uzima. Hakuna awezaye kukuondoa kwenye kitabu cha uzima isipokuwa unaposhindwa vita unayotokea. Kila aliyeandikwa kwenye kitabu cha uzima, kuna vita itainuka. Maana yake watainuka kuja kupambana na wewe. Ndio maana anasema yeye ashindaye, sema yeye ashindaye, jina lake halitafutwa kwenye kitabu cha uzima. Maana yake mashindano yapo, mapigano yapo, utapigana, utashindana, watakuja. Atakuja kwa sura hii, atainuka kwa namna hii, utaletewa maneno, utakwama. Ukikata tamaa tu tayari kule umeshaandikiwa umeshindwa, jina lako limeondolewa. Wapo wengi majina yao yamefutwa kwenye kitabu cha uzima kwa sababu ya vita iliyoinuka, vita iliyotokea. Hebu weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Haijalishi atainuka nani kushindana na mimi, atainuka nani kupigana na mimi, kwa sura gani, kwa cheo gani, kwa namna yoyote ile, nipe uwezo wa kushinda kwenye kila mapito, kwenye kila magumu, kwenye kila mapambano, niibuke mimi mshindi, ili nisonge mbele zaidi katika jina la Yesu. Shindano la aina yoyote, vita vya aina yoyote, iwe ni vya kiroho ama vya kimwili, nitashinda kwa jina la Yesu, na jina langu lipate thamani mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Hebu angalia Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 17. Vita ipo, tunapigana na ni tu washindi. Ufunuo sura ya 17 na mstari wake wa 8. Imeandikwa, yule mnyama uliyemwona aliyekuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa, sema wasioandikwa, sema na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Anasema kumbe kuna watu majina yao hayajaandikwa. Alafu anasema hayakuandikwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Basi tuitamkie hiyo sadaka. Ishike kwa mkono wako wa kulia hiyo sadaka. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii siku hii ya leo ambayo Bwana imekupendeza mimi kuwemo nyumbani mwako na kuyasikia haya niliyoyasikia. Nimepata maarifa, maana imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nimeangamizwa kwa kutokuwa na maarifa, kwa kukosa maarifa. Leo Bwana, kwa sadaka hii na kwa maarifa niliyoyapokea, ninakuomba leo
Kwa mkono wako ulio hodari na kwa mkono wako wenye nguvu, na kwa mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu, sadaka hii bahari ikawatoe wafu wake, wafu wake walioshikiliwa, na kuzimu ikawatoe, ikatoe maiti zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bahari, kuzimu ya nchi, kuzimu ya angani, ikatapike, ikatapike kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe kuzimu, ewe mauti, leo unaachia vyote, unaachia vyote, na itengua mauti na lile agano la mauti lililofanywa. Wamenitegea mauti, wameandaa mauti. Leo kwa sadaka hii, ewe mauti, ewe mauti, na kutengua leo, na kutengua leo, na kutengua. Sifi leo, sifi wiki hii, sifi mwezi huu. Walioniandikia nife mwezi huu, walioniandikia nife mwaka huu, ninawatangazia sina bajeti ya kufa mwaka huu, sina bajeti ya kufa mwaka huu. Ewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti uliye ndani yangu, uliye ndani yangu, na kuagiza leo, leo sasa hivi, leo sasa hivi, naishinda mauti, naishinda kuzimu, naishinda kuzimu, na wale ndugu zangu wote walioshikiliwa kuzimu, leo watoke, leo watoke, wa kike kwa wa kiume. Ewe kuzimu, watoe wafu wote, toa dada zangu wote, kaka zangu wote, ndugu zangu uliowashikilia, leo wanatoka, leo wanatoka. Wale ndugu uliowashikilia, wale ndugu uliowashikilia, wale ndugu uliowashikilia, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi unawaachia leo, unawaachia leo, unawaachia leo. Sadaka hii ikavunje vunje, ikabomoe misingi ya gereza, misingi ya gereza. Sadaka hii ikarudishe kila aliyeibiwa, kila aliyeibiwa, kila aliyeibiwa, kila aliyechukuliwa msukule, leo anarudi, leo anarudi. Misukule yote inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo. Na kata minyororo yake, na kata kamba zao, na haribu ilizi zao, madawa waliowekewa ya kuwapumbaza, ya kuwapumbaza kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote. Leo, leo yale madawa na yadhoofisha nguvu, na yadhoofisha nguvu. Sasa hivi weka mkono wa kushoto kifuani, wa kulia inua juu. Kama roho yako haimo ndani ya mwili, ndani ya mwili huo kuna jini, huyo jini anaenda kukurupuka. Kama ndani ya mwili huo kuna mzimu, huo mzimu unaenda kukurupuka sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu, nimesema nao wanao maneno ya uzima, maneno ya uzima. Imeandikwa, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Ameifahamu, ameifahamu kweli. Ninaagiza sasa, ninaagiza sasa, roho ya Familia kwa sura ya nyoka, shetani aliyekuja kwa umbo la nyoka, jini aliyekuja kwa umbo la nyoka, mzimu uliokuja kwa umbo la nyoka. Naongea na wewe mzimu, wewe jini, wewe joka, wewe joka anayekula mimba, joka anayekula mimba, joka anayeua watoto, watoto hawamalizi miaka 5 wanakufa. Wewe joka unayekula watoto, wewe joka, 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 joka aliyekaa kichwani, joka aliyekaa kifuani, joka aliyekaa tumboni, joka aliye ndani yako, namwagiza huyo joka. Wao wametoa kafara kwa miungu yao, wao wametoa sadaka kwa miungu yao, sisi tunatoa kwa Yehova, sisi tunatoa kwa Yehova. Namwagiza huyo joka. Na mwingine uliota umeng'atwa na nyoka, mwingine umeota unakimbizwa na nyoka. Huyo nyoka yumo ndani yako sasa hivi. Huyo nyoka aliyekung'ata yumo ndani. Huyo nyoka aliyekuwa anakukimbiza yumo ndani ya huo mwili. Na mwapisha mara moja. Wewe joka, dhihirika, dhihirika joka, swila, koboko, nyoka wa aina yoyote, nyoka wa rangi yoyote, inakuagiza ewe nyoka mara moja, mara moja. Nyoka yoyote, jini wa sura ya nyoka, mzimu wa sura ya nyoka, pepo la sura ya nyoka, ninaagiza, ninaagiza leo, sasa hivi, sasa hivi, majoka yote, majini yote, mizimu yote, mashetani wote, kama ambavyo mlichukua kafara, kama ambavyo mlikunywa damu ili muje kumtesa, ili mumfunge, ili mumshikilie, leo, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, sasa hivi, toka. Roho ya mauti ya sura ya nyoka, ewe mauti uliyevaa sura ya nyoka, wewe mauti unayetaka ajiue, unayetaka ajiue, hafi. Bajeti ya kufa haipo. Ninaagiza kila roho ya mauti, kila roho ya mauti na nguvu ya mauti, toka, toka, ewe mauti uliye ndani yake, toka. Kila agano walioagana na mauti.